Story ambayo ina trend kwa sasa kwenye vichwa vya habari vya mitandao mbalimbali pale Instagram na maeneo mengine yote ni kuhusiana na kauli ya striker ama legend John Raphael Bocco ambaye amepata nafasi ya kupiga kunako klabu ya Azam FC, lakini pia amechezea Simba kwa wakati tofauti tofauti, lakini pia amekuwa team coach wa timu ya vijana ya Simba, lakini pia sasa hivi akiwa ni mchezaji ambaye anatumikia JKT Tanzania. Kauli ya John Bocco imeibua hisia tofauti tofauti kwa baadhi ya wachambuzi ambao wamekuja, mfano wa Edo Kumwembe, Oscar Oscar kuja kuichambua na kuielezea ile kauli baada ya John Raphael Bocco kuposti kwenye Instagram status yake na kusema kwamba kuchambua mpira ni kazi rahisi sana kuliko kuucheza na kuufundisha. Sishangai kuona wachambuzi wakiwa wengi kuliko wachezaji na makocha. John Bocco kauli yake kwa haraka haraka amemaanisha kwamba nowadays wachambuzi wa soka wamekuwa wengi mno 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 kuliko wachezaji na makocha ambao wanafundisha mpira wenyewe. Sasa hii kauli bana imeibua mijadala mingi sana kwa baadhi ya wachambuzi kwa baadhi ya wachambuzi ambao wanatumika kwenye media mbalimbali. Nikimnukuu Oscar Oscar amesema kwamba John Bocco ni striker ambaye tunamheshimu sana. Heshima aliyoiweka kwenye mpira wa miguu Tanzania ni kubwa mno. So hapaswi kuzungumza kauli ambayo ameizungumza kwa sababu John Bocco anatajwa kuwa striker ambaye kinamba ndo striker ambaye ana magoli mengi kuliko striker yote ligi kuu Tanzania bara tangu kuanza kwake. Manake ana goli nyingi kuliko mchezaji yoyote tangu dunia hii iumbwe kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tangu miaka na miaka wamepita mastrika wengi sana, lakini John Bocco bado yuko pale. Lakini hayo yote yanazungumzwa na wachambuzi ambao leo hii John Bocco amekuja hadharani kabisa kuwasema vibaya. Lakini Edo Kumwembe naye ameichukulia kauli hiyo ya legend. Lakini kumbuka kwamba kuna watu wameenda comment pale kwamba Kumwembe mbona kama ni mnafiki hivi, kwa sababu alienda kuweka comment yake kwenye moja ya page na kusema kwamba John Bocco yupo sahihi. Sasa inakuwaje tena leo hii Edo Kumwembe anageuka tena anaungana na Oscar Oscar kusema kwamba John Bocco hakupaswa kuzungumza kauli ambayo ameizungumza kwa sababu yeye ni legend na namba zake nyingi ambazo watu wanazizungumza ni zimeibuliwa na waandishi wa habari ambao leo hii John Bocco amekuja mbele hadharani kuwaponda kwamba wamekuwa wengi siku hizi wachambuzi kuliko wachezaji na makocha. Sasa wewe ambaye ni mdau wetu kupitia A Digital na AFM, unaweza pia wa kudrop comment yako hapa kutuambia alichokizungumza John Bocco. Wewe comment yako ni ipi? John Bocco kauli yake inasema kuchambua mpira ni kazi rahisi sana kuliko kucheza na kufundisha. Hivyo sishangai kuona wachambuzi wakiwa wengi kuliko wachezaji na makocha. Hiyo ni kauli ya John Raphael Bocco ambaye ameiposti kwenye Instagram status yake siku ya jana, akimaanisha kwamba siku hizi kundi kubwa la wachambuzi limekuwa, yani wachambuzi wamekuwa kundi kubwa sana, yani kila mtu akibuka ni mchambuzi, na wanachokiongea wengi akimaanisha hawakifahamu, akimaanisha kwamba taaluma ya ukocha na kucheza mpira ni ngumu kuliko hicho ambacho wao wanakiongea. Sasa wewe kama mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii AFM pamoja na A Digital, una nafasi pia ya kudrop comment yako na kutuambia kuhusiana na kauli ambayo ameitoa John Raphael Bocco. Wewe unazungumza nini? Yupo sahihi ama kama legend alipaswa kuyaacha yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye chambuzi za radio mbalimbali pamoja na TV kama zilivyo, akaconcentrate tu na kazi yake ya kucheza mpira? Drop comment yako hapo afu tuambie tumtagi John Bocco ili ujumbe uweze kumfikia. Lakini usahau pia tumtagi pia Edo Kumwembe pamoja na Oscar Oscar ambao nao walikuja kumchambua John Bocco baada ya kauli yake. Drop comment yako hapo ili uweze kutuambia wewe maoni yako ni yapi kwenye kauli hii ya John Raphael Bocco.